Magnet Dar es Salaam International Tournament inatarajiwa kuanza tarehe 12 Desemba mpaka 15 Dar es Salaam, ambako itashirikisha timu za kuanzia miaka 9 kwa wanawake na wanaume mpaka miaka 17, ikiwa katika dhamira ya kuinua vipaji vya soka hapa nchini. Lakini kubwa kuhusiana na michuano hiyo ni kwamba safari hii itashirikisha timu mbalimbali kutoka Zimbabwe, Zambia, Uganda, Kenya pamoja na Burundi. Hizo ni baadhi ya mataifa ambayo yamethibitisha kushiriki, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda ni nchi nyingi ambazo zinathibitisha kushiriki, na itakuwa ni michuano ya kwanza mikubwa nchini ambapo inahusisha vilabu au timu za academy za watoto. Mwenyekiti wa Magnet Tuntufye Mwambusi ameongea na waandishi wa habari leo na kueleza mipango mizima kuhusiana na michuano hiyo ya vijana.
Leo tuna furaha kuwatangazia kuhusu International Tournament ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 15 Disemba. Haya mashindano yatakuwa ni ya kila mwaka na tunaanza mara ya kwanza sasa hivi baada ya kupata experience nzuri zaidi kwa mashindano mbalimbali ambayo tumeweza kushiriki. Tumekuwa tukifanya mashindano kwenda kushiriki Ulaya, kwenda kushiriki South Africa na nyingine hapa Tanzania, lakini tumeweza kupata nafasi ambayo baada ya kupata huo uzoefu na baada ya kukutana na academy nyingi mbalimbali katika hayo mashindano ambazo zilionyesha nia ya kuweza kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo tukaona ni wakati muhimu kabisa kwamba jiji letu la Dar es Salaam liweze kuhost haya mashindano. Tunashukuru shirika la TFF kwa kuweza kutupa kibali ambacho kimeweza kutusaidia kwamba tuweze kuandaa haya mashindano. Haya mashindano yatafanyika kama tulivyosema kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 15 na yatahusisha umri wa kuanzia miaka 9 mpaka miaka 17. Tunategemea nchi mbalimbali kuweza kushiriki na tunategemea kabisa kwamba yataweza kutoa nafasi kwa vipaji vya Afrika kuweza kuonekana hapa Dar es Salaam. Tunajua nchi yetu inajiandaa kwa ajili ya kuhost AFCON 2027 na tunaamini kabisa kwamba kwa kuanza sisi katika huu upande wa youth tutaweza kujenga ile traffic, watu kuweza kuja kwa hii miaka mitatu inayofuata, na ambayo itaweza kuwa ni changamoto nzuri kabisa kwa ajili ya hayo mashindano yetu ya AFCON 2027 kuweza kuwa na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za nchi za Afrika. Kwa hiyo tunapenda pia kuwashukuru sponsors wetu ambao mpaka sasa hivi tumeweza kupata sponsors, Air Tanzania wako hapo, SGA wako hapo, Fresh ni Poa wako hapo, lakini pia bado kuna nafasi nyingi sana za kuweza kuja kuwa ni part ya hii tournament ukiwa kama ni sponsor. Na nia yetu kubwa sana, pamoja na kwamba tutaangalia kwenye upande wa michezo, lakini pia tunataka tu promote tourism, kwa sababu siku hizi tunajua kabisa kwamba sports tourism ni kitu ambacho kinakuwa sana. Na bahati nzuri kwa Dar es Salaam jinsi ilivyo ni kwamba mtu atakayefika hapa Dar es Salaam atakuwa na nafasi ya kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kwenda kwa ajili kitu kama vacation. Tunaangalia kwamba Dar es Salaam unafika kiurahisi kabisa kwenda Zanzibar, lakini pia kutokana na SGR ambayo imeanza, mtu anaweza akatoka hapa akaweza kwenda Mikumi, kwa anaweza kwenda hata na kurudi siku hiyo hiyo. Lakini pia tunaangalia wale ambao watapenda kutembelea sehemu kama Bagamoyo, lakini hata Dar es Salaam yenyewe bado ina sehemu nyingi mbalimbali ambazo watu watapenda kuja. Kwa hiyo tunahusia pia watu wenzetu kwenye upande wa tourism kuweza kushirikiana na sisi ili tuweze kufanya hii tournament iweze kuwa tournament kubwa na bora kabisa nchini hapa Afrika. Kwa hiyo sana hicho ni kitu kikubwa ambacho tulipenda kukiongea siku ya leo, na tunaamini kabisa kwamba kwa kupitia waandishi wa habari, kwa kupitia stakeholder mbalimbali tutaweza kufanya hii tournament iweze kuja kuwa tournament kubwa sana. Kwa hiyo kama tulivyozungumza kwamba ni mashindano ambayo yanahusisha nchi mbalimbali kutoka Afrika, mpaka sasa hivi tumeshapata timu za kutoka Zimbabwe. Kuna timu pia zingine kutoka South Africa, tuna timu kutoka Namibia, tuna timu kutoka Zambia ambazo zimeonyesha hiyo interest. Kuna timu nyingi za kutoka Kenya pia, na bado tunaendelea, kuna timu za kutoka Uganda, timu za kutoka Burundi. Kwa hiyo tunaiangalia kwamba ije kuwa ni tournament kubwa kabisa upande wa Sub-Saharan African, lakini tunategemea pia kwamba hii tournament itakuwa zaidi kuweza kufanya nchi za North Africa, West Africa kuweza kuja Tanzania. Kwa hiyo tunategemea kuwa na viwanja zaidi ya 5 ambavyo vitatumika kwa ajili ya mashindano, na tumeweza pia kuangalia kwenye upande hata wa usafiri, kwa sababu tunajua Dar es Salaam usafiri kuna wakati unaweza kuwa ni mgumu. Kwa hiyo tumeanza kufanya partnership pia na makampuni ambayo yanatoa usafiri kama hizi mini buses kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hizi timu zinaweza kusafiri vizuri kwa ajili wakati huu wa mashindano. Lakini pia kwenye upande wa malazi tumeweza pia kuangalia katika sehemu mbalimbali. Tumeangalia upande wa kwanza kwa ajili ya hotels, kwa Sababu kuna timu zinataka kukaa kwenye hotels. Tumeangalia upande wa hostel, tumeangalia kwenye upande wa shule. Kwa hiyo ni tournament ambayo tunataka kuhakikisha kwamba inatoa nafasi kwa kila hali ya hizo academy zinazokuja ili kuweza kupata sehemu nzuri ya kukaa na kuweza kushiriki mashindano. Kwa hiyo tunategemea kwamba pia madaktari watakuwepo, tunategemea usalama utakuwa mkubwa zaidi kwa sababu nchi yetu inajulikanika kuhusu mambo ya usalama jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni opportunity ambayo ilikuwa bado haijaweza kuguswa vizuri, ilikuwa ni untapped opportunity, na tunaona kabisa hichi kitu kikikua kuja kuwa tournament kubwa mbalimbali ambazo tumekuwa tukishiriki hata huko Ulaya. Kwa hiyo tunachoomba tu ni kwamba tuweze kushirikiana vizuri na kuweza kujenga, kwa sababu pia itatusaidia kuweza kutangaza rasilimali ambazo nchi yetu inazo.